Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Niendelee kukaribisha sana ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya ibada ya Kiswahili hapa Columbus, na niendelee kumshukuru Mungu sana kwa jinsi ambavyo ameendelea kuwa pamoja nasi, akitulinda, akitusaidia katika kuendelea kutafuta uso wake na kutafuta maarifa yake na kutafuta kweli yake. Nikupongeze wewe ambaye pia umeendelea kufuatilia vipindi hivi vya Morning Glory, na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Najua kuna kitu Mungu anakijenga kila wiki, kuna kitu Mungu anakitengeneza kila wiki, kuna kitu Mungu anakiumba ndani ya moyo wako kila wiki. Usiache kuendelea kufuatilia mafundisho ya neno la Mungu ambayo tunafahamu kabisa kwamba ni kati ya jambo hitaji muhimu sana katika maisha yetu katika nyakati hizi. Na wiki hii tulianza kujifunza somo ambalo linazungumza habari ya mtazamo, namna ya kubadili mtazamo hasi, kwa sababu tuliona wazi kabisa katika maisha yetu swala linalohusu mtazamo ni swala nyeti sana katika maisha yetu. Namna tunavyoweza kutafsiri vitu na tunavyoweza kuviona vitu na tunachokitarajia kitokee ni kitu muhimu sana katika maisha yetu. Ninapenda kuendelea kukukaribisha ndugu msikilizaji na mtazamaji katika kipindi hiki cha Morning Glory, na leo tutakuwa tukizungumza kwa habari ya mambo yanayoweza kuharibu mtazamo chanya, mambo yanayoweza kupelekea kuharibu mtazamo chanya. Na kabla hatujaanza kabisa kuanza kuingia kwenye somo la leo ndani zaidi kueleza mambo yanayoweza kuharibu mtazamo chanya, napenda tu kukumbusha kwamba kuna mambo mengi ambayo yanaweza kuharibu mtazamo chanya, na ikiwa ni pamoja na yale ambayo tutayazungumza leo. Lakini tukisema mtazamo chanya, natamani uelewe kwamba mtazamo chanya maana yake ni mtazamo unaomtegemea Mungu na ahadi zake. Mtazamo ambao unamtegemea Mungu na ahadi zake. Nikizungumza habari ya ahadi za Mungu au kumtegemea Mungu, maana yake ni mtazamo ambao umejengwa katika misingi ya kulijua neno la Mungu, kumjua Mungu na kumwamini Mungu, kwamba yeye ni chanzo cha maarifa, yeye ni chanzo cha kweli, yeye ni chanzo cha vile vitu vyote ambavyo shetani hataki tuvijue. Na ndio maana nikasema tunapozungumza habari ya mtazamo chanya, maana yake ni ile tafsiri iliyo sahihi ambayo inatokana na kweli ya Mungu, ambaye Biblia inatuambia yeye ametuumba kwa mfano wake. Kwa hiyo tunapokuwa na mtazamo hasi, ina maana kwamba tunaukataa ule ubini wetu, tunaukataa uasilia wetu. Lakini tunapokuwa na mtazamo chanya, ina maana tunakubali ile asilia yetu na tunamkubali aliyetupa kuwa na huo mtazamo chanya kwa ajili ya maisha yetu. Tunapoyatazama maisha, Mungu alituumba ili tuyaone katika mtazamo chanya. Tunapotazama watu, Mungu alituumba tuwe na mtazamo chanya, yaani tuwe na tafsiri sahihi, tusiwe na tafsiri za kubuni, tusiwe na tafsiri za kutafuta tafuta. Biblia inataka kutuonyesha wazi ya kwamba katika maisha yetu tunatakiwa, na ndio wajibu mkuu ambao Mungu ametupa, tunatakiwa kuwa na tafsiri sahihi juu ya mambo mbalimbali. Na kwa hiyo hii ndiyo sababu Wafilipi mlango ule wa 4 mstari wa 8, Wafilipi 4 mstari wa 8, Biblia inasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya sifa, yaliyo ya haki, yoyote yaliyo ya safi, yoyote ya kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ikiwamo uzuri wowote, pakiwepo na chochote kinachostahili kusifiwa, tafakarini mambo haya. Maana yake ni kwamba tunapaswa kutafakari mambo yaliyo mema na yenye sifa njema na kuwa na mtazamo chanya kuhusiana na maisha ya kwetu. Ndio maana ukiangalia pale ametaja mambo fulani. Moja ametaja, anasema mambo yote yaliyo kweli.
Nazungumza maana yake mtazamo sahihi chanya ni kuwa na kweli, lakini pia safi, maana yake mawazo yaliyo mazuri, yote ya kupendeza, vitu vilivyo sahihi. Lakini sifa njema, tabia, mwenendo mzuri, ikiwemo na uzuri wowote, maana yake vitu vinavyovutia, vikarama pamoja na vichos, pamoja na tunu mbalimbali ambazo Mungu ameweka ndani yetu, pakiweko na chochote kinachostahili. Angalia ile neno kinachostahili, maana yake anasema tujikite zaidi kuangalia vinavyostahili, lakini visivyostahili tusihangaike navyo sana. Ndiyo maana ni muhimu sana kujifunza swala la kuhakikisha ya kwamba mtazamo yetu inakuwa ikiangalia na kutafakari na kutafsiri mambo yanayostahili. Lakini pia kwa kujikumbusha tu, naweza kusema kwamba mtazamo ni ile namna ambayo mtu hutafsiri mambo mbalimbali kuhusu maisha yake na mazingira yanayomzunguka. Ili ni liko wazi. Mfano tu, ukienda kwa baadhi ya watu wanapoona, kwa mfano, natolea mfano, bundi amekuja, yule ndege anayeitwa bundi amekuja akaanza kupiga kelele juu ya paa la mtu. Kuna mwingine atakavyotafsiri ule ujio wa ule bundi, mwingine atasema wachawi wamekuja kwenye nyumba yangu. Lakini mwingine atasema bundi amekuja anatafuta pengine wale pets, anatafuta wanyama, kwa sababu wakati wa usiku ni wakati ambao anajitafutia chakula chake. Sasa unaweza ukaona hawa watu wawili, mmoja anaona bundi ni ndege, mwingine anaona bundi ni ndege lakini amebeba washirikina. Mwingine anaona bundi ni ndege lakini anatafuta chakula chake wakati wa mawindo wake usiku. Sasa kwa nini nakuonyesha hili? Natamani uelewe concept au dhana hii ya mtazamo, kwamba kuna namna kila mmoja anavyotafsiri kitu baada ya kuona, kusikia na baada ya kuhisi. Ana namna ya kutafsiri. Lakini Biblia inataka kutufundisha kwamba lazima tuwe na mtazamo sahihi, licha ya kuwa na uwezo wa kuwa na maana tofauti tofauti, lakini sisi sote tunaombwa, tunakumbushwa, sisi sote tunatakiwa kufundishwa, na ni wajibu ambao Mungu anatupa kwamba lazima tuwaze na tuone pamoja na kunena, pamoja na kutazama na kutafsiri kwa usahihi kulingana na jinsi Mungu anavyotufundisha. Na kipimo chetu cha kujiona tuko sahihi au hatuko sahihi ni kuangalia neno la Mungu. Kipimo chetu ni neno la Mungu. Angalia mtu ambaye anaona kila mtu kila wiki huyu mtu hakosi kuingia ibadani. Angalia jinsi tafsiri zilivyo. Kuna watu watatafsiri wanapomwona yule mtu anaingia kwenye ibada ya kila Jumapili, wengine watasema hivi, ana dhambi nyingi na ndio maana anaenda kanisani. Lakini wengine watasema anaenda kanisani kwa sababu anampenda Mungu. Lakini wengine wanaweza kutafsiri kwamba anaenda kanisani kwa sababu anahitaji msaada. Wengine watatafsiri kwamba yule anaendaenda kanisani kwa sababu pale nyumbani kwake hakuna amani. Kila mmoja ana namna anavyotafsiri vitu. Sasa hii mimi sikuingilii unatafsiriji mambo yako, lakini ninachozungumza hapa nataka nikuonyeshe kwamba mtazamo unaweza ukakuidentify, una nguvu ya kukutambulisha, una nguvu ya kutambulisha mtu katika mazingira aliyonayo, katika kiwango cha ufahamu wake. Lakini pia mtazamo unaweza ukatuambia kwamba kuna shida imeingia ndani ya huyu mtu, kwa sababu anavyotafsiri, tukiangalia katika vitu ambavyo vinatufanya tuone ukweli, tunaona kabisa ametafsiri vibaya, au amejiona vibaya, au ameongea vibaya, au ameamua vibaya, au ametafakari vibaya. Kwa hiyo kwa nini tunaona hivyo? Ni kutokana na jinsi ambavyo mtu binafsi anavyojiona ndani yake na kuweza kutafsiri kulingana na taarifa alizonazo juu ya kitu anachokiona. Mithali 23 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Akuambia haya, kula kunywa, lakini moyo wake haui pamoja nawe. Hii inatupa nafasi ya kuona kuwa Mungu alipotuumba aliweka uwezo wa sisi kuwa na uwezo wa kuona ndani yetu, maana yake rohoni, lakini pia kuona nje.
Mazingira yanayotuzunguka. Sasa hili ni jambo la kipekee sana, ni jambo muhimu sana. Kwa nini aliweka huo uwezo ndani yetu wa kuweza kuona mambo ya ndani kwetu wenyewe, lakini pia maana yake ya rohoni, lakini akaweka pia na uwezo wa kuona nje? Kwa sababu analinda sana, anataka tuwe makini sana na tafsiri ya vitu tunavyoviona. Anataka tuwe na tafsiri sahihi tunapoona vitu vya ndani kwetu, lakini pia kuwa na tafsiri sahihi tunapoona vitu vinavyozunguka. Tuwe na uwezo wa kupima, tuwe na uwezo wa kufananisha, tuwe na uwezo wa kutafakari, tuwe na uwezo na rumu ya kuangalia vitu katika upana wake, kwa sababu kuna kitu kinatokea rohoni kwako na baadaye unakuja kugundua kimeathiri mambo ya mwilini kwako. Na Mungu alitupa huu uwezo wa kuwa na tafsiri, uwezo wa kutafsiri mambo ili tuweze kuepuka mapema kabla jambo baya halijatokea, ili tuweze kuepusha watu wengine kabla mambo mabaya hayajatokea, ili tuwe na uwezo wa kutafsiri, kuwa na tafsiri iliyo sahihi itakayoweza kutupelekea tuwe salama, kwa sababu tunapozunguka katika dunia hii, mambo mbalimbali yanayotuzunguka, changamoto mbalimbali, nyingi hazipo kwa ajili ya kutuimarisha, nyingi zipo ili tubomolewe. Na kwa hiyo Mungu anapotazamisha, anatupa uwezo wa kuangalia rohoni, anataka tuwe na uwezo wa kutafakari na uwezo wa kuangalia vitu kutokea katika source, kutokea katika source, maana yake kutoka kwenye chanzo huku rohoni, kwa sababu vitu vingi vinavyotoka huku tusikoona vinaathiri yale tunayoyaona. Ndio maana ni muhimu sana, nasema vitu vinavyoonekana vilifanyika kutokana na vitu visivyokuwa vinavyoonekana. Kwa hiyo Mungu ametupa uwezo wa kuona ndani, lakini pia ametupa uwezo wa kuona nje. Sasa leo hii tunazungumza mambo yanayoweza kusababisha mtazamo ulio sahihi, ule mtazamo sahihi uanze kutokuwa sahihi, mtazamo chanya uanze kuwa hasi. Mambo yako, mambo kadha wa kadha ambayo yanaweza kusababisha. Jambo la kwanza, kutokuwa na imani. Kutokuwa na imani. Ikiwa mtu yoyote katika maisha hana imani kwa Mungu, hana imani kwa watu wanaomzunguka, hana imani juu yake mwenyewe, lazima huyo mtu lazima atakuwa na mtazamo hasi katika maisha yake. Lazima. Huna imani na Mungu, huna imani kwako mwenyewe, huna imani na watu. Hata wale wachache ambao ulionao bado na wenyewe unawaonea, una wasiwasi nao. Ukiona namna hiyo, ujue kabisa mtazamo wa mtu wa namna hiyo lazima utaingiliwa na hali mbalimbali zinazomsukuma aweze kutafsiri vitu kinyume cha chanya, bali aweze kuona kwamba ni hasi kila kitu katika maisha yake. Biblia inatufundisha kwamba imani ni muhimu sana sana, tena sio kidogo, katika maisha, hasa katika kumkaribia Mungu na kupata maisha ya milele. Biblia imetuonyesha hayo mambo. Kwanza inatupa uhakika wa mambo yanayotarajiwa, Waebrania 11:1 inatupa uhakika wa mambo yanayotarajiwa, lakini pia inatupa kumpenda Mungu na wanadamu. Waebrania 16, Waebrania 11:6 anasema hatuwezi kumpendeza Mungu pasipokuwa na imani. Lakini pia ina uwezo wa kuleta mabadiliko mema na mazuri katika maisha yetu, Mathayo 17:20. Lakini pia imani inaweza kuja ndani yetu kwa kusikia kunakotokana na neno la Kristo. Kusikia kunakotokana na neno la Kristo, Warumi 10:17. Sasa kwa nini nimekupa haya maneno, hizi dondoo chache juu ya imani? Nataka uone umuhimu wa imani. Imani inapokosekana ndani ya mtu, huyu mtu anakosa tafsiri iliyo sahihi, iliyojaa kweli, iliyojaa imani kwa Mungu, tumaini la Mungu, iliyojaa uhakika wa mambo yaliyoko mbele yake. Kwa hiyo utakuta mtu wa namna hii anaanza kuona vitu tofauti tofauti na wengine wanaomtegemea Mungu. Na tunapokosa imani siku zote, ndugu zangu, niwaambieni, mambo mengi huanza kuharibika, si tu katika maisha yetu tu, lakini hata katika mazingira tunayoishi. Unaweza kukuta umekosa imani na mwenzi wako, umekosa imani na mtoto wako, umekosa imani na baba yako, umekosa imani na kiongozi wako, umekosa imani na taifa lako, umekosa imani na chama chako, Uwe na uhakika lazima kuna vitu vitaanza kubadilika, na bahati nzuri vibadilike kwa uzuri, lakini mara nyingi vinabadilika kwa ubaya, vinaanza kutuumiza. Mfano tu, unaona mfano wa Petro. Petro alipokuwa kwenye ile Mathayo mlango wa 14 mstari wa 30, Petro alitembea juu ya maji. Aliomba mwenyewe kutembea juu ya maji. Akiona, alijua kabisa anatembea juu ya maji, lakini kulikuwa na upepo mkali. Biblia inatuambia kulikuwa na upepo, maana yake mawimbi yalikuwa na nguvu sana. Akiona upepo mkali alianza kuogopa. Angalia tu, alipoona upepo ule, mawimbi yale, hali ya maji ilivyo, na anajua maji yanaua, na anapoona yale mambo anaanza kuzama. Na ghafla baada ya kuzama, ni rahisi sana ukasema alikuwa anazama kwa sababu maji huwezi ukatembea juu yake, lakini kabla alikuwa na imani ya kutembea na alitembea. Lakini kilichoanza kuharibika, imani ilipoanza kuondoka, ndipo maji yakaanza kuruhusu azame. Lakini kabla imani ilizuia asizame. Katika maisha yetu natamani kukuonyesha kuna mambo yako umeyapanga katika mwaka 2024. Umeyapanga vizuri na umeanza vizuri, lakini umeanza kusikia watu wakianza kukuchachafya. Umeanza kusikia rumors. Umeanza kuona watu wanaoanza kukutia wasiwasi. Ghafla tafsiri ya yale uliyoyapanga inaanza kugeuka, kwamba labda tubadilishe, tuanze kitu kingine. Ndio maana kuna watu ambao walianza biashara nzuri, walianza kusoma vizuri, waliwekeza vizuri, lakini baada ya kusikia, baada ya kuyaona mawimbi, baada ya watu wale wataabishaji kuinuka, wakaanza kukosa tafsiri sahihi ya kile walichokianza. Na kuombea Mungu akusaidie tafsiri sahihi ikae kwako, isiondoke wala isiondolewe na mtu awaye yoyote, isiondolewe na mtu hata unayemwamini sana, isiondolewe na watu ambao pengine wameinuka dhidi yako. Kaa hapo hapo ulipo ukimwamini Mungu kwamba Mungu atakupeleka kwenye hatua njema ambayo ameikusudia. Endelea kumwamini Mungu. Kama ulikuwa umwamini Mungu, anza kumwamini Mungu. Kuna watu ambao ni wa muhimu kwenye maisha yako. Ni kweli wanadamu hawawezi kuwa safi. Nikukumbushe, hakuna mwanadamu aliyenyooka 100%. Lakini angalau wale ambao ni ndugu, ni rafiki, ni mwenza, pengine ni mtu wa karibu, muamini. Usimtilie shaka kwa kila jambo. Ukimtilia shaka kwa kila jambo, inaharibu namna hata anavyokutazama wewe binafsi. Inaharibu namna ambavyo wewe unamtafsiri. Na kwa hiyo tunahitaji kuwa na imani, tunahitaji kuaminiana, tunahitaji kuwaamini watu wengine, lakini tunahitaji kuongeza kiwango cha imani ndani yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini jambo la pili, kutokuwa na upendo. Kutokuwa na upendo kuna uwezo sana wa kumsababisha mtu na kumchochea mtu awe na mtazamo, aanze kupoteza mtazamo chanya na kwenda kwenye mtazamo hasi. Biblia inatufundisha pia kwamba upendo ni muhimu katika maisha ya mtu. Napenda kutafsiri na ungana na wengi wanaosema upendo ni maamuzi ya kukubaliana au kumkubali mtu jinsi alivyo. Tunaposoma katika kitabu cha kwanza cha Yohana mlango wa 3:15, Biblia inatukumbusha kuwa kila mtu amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Kwa kila mtu amchukiaye ndugu yake ni sawa na muuaji. Nasi tunajua kuwa kila muuaji hana uzima wa milele. Angalia, huu ni mfano na nakupa tu kwamba mtu yoyote anayemchukia mwingine, Biblia haisemi tu kwamba hana upendo, hampendi yule mtu, lakini inampa cheo kibaya kwamba huyu ni muuaji. Ukianza kuangalia kumchukia mtu kunaweza kweli kukasababishwa na sababu zilizo sahihi, lakini Biblia inatuambia tusikae na chuki muda mrefu, tusamehe. Lakini ukikuta umeanza kukaa na chuki siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ujue kinachoharibika sio yule ambaye amekuchukiza, ni wewe unaharibu ule mtazamo wako, unaharibu tafsiri sahihi juu ya mwanadamu. Ndio maana unaweza ukaanza kumwazia kumlipa kisasi. Kuna wengine wanawaza mpaka kuua. Kuna mwingine anawaza anasema, ningejua hata nisingeweza hata kumzaa huyu mtoto. Mwingine anasema ningejua nisingeweza kumkubali hata huyu mtu kuwa rafiki yangu. Kwa nini? Kwa sababu kadiri tunavyoendelea kuachilia, kuchukia wengine, maana yake ndivyo tunavyojipeleka Kwenye mitego ya shetani. Shetani anaanza kututumia, tunaanza kuwa mawakala wa adui. Na Biblia inatueleza kadiri tunavyoendelea kukosa kuwa na upendo, ndivyo tunavyoendeleza chuki na visasi katika maisha yetu. Sijui kama unapenda kuishi katika maisha ya chuki, sijui kama unapenda kuishi katika maisha ya visasi, sijui. Lakini hata kama umesababishwa kuingia huko, jiponye nafsi yako, kwa sababu haina maana yoyote kuendelea kusema kwamba ni fulani aliniingiza kwenye maisha ya kujichukia, maisha ya kutokujipenda, maisha ya kuchukia wengine. Unapoona vitu vibaya vinakuja kwako, sio lazima uendelee kuvitunza, sio lazima uendelee kuvilea, sio lazima uendelee kuishi navyo. Kunahitaji kuchukua hatua ya kubadilika. Lakini pia neno la Mungu linatukumbusha kuwa tunavyotaka watu watutendee, basi na sisi tunapaswa kuwatendea hivyo hivyo. Luka 6:31. Mara nyingi sana tunapokosa upendo, mara nyingi sana kinachotokea ni kwamba mtu angetamani atafsiri upendo kwa kutendeana yaliyo mazuri. Lakini kumbuka, si kila mmoja ambaye anapenda kutendewa mazuri huwa yeye anafanya mazuri. Biblia inatukumbusha kwamba ukitaka kuwatendea mazuri yale ambayo tunataka watu watutendee, basi hata na wewe jitahidi uyafanye. Kama vile ambavyo unatendewa, unataka utendewe mazuri, basi watendee na watu wengine. Tunahimizwa kuwa hatupaswi kuwa na deni kwa mtu yeyote, ila deni la kupendana. Kwamba sisi deni letu kubwa liwe ni kwamba tunahitaji kupendana. Yaani wazo letu kubwa sana liwe ni kwamba nahitaji muonyeshe upendo ili tuishi maisha ya amani duniani. Hakuna namna yoyote unaweza ukaishi maisha ya amani hapa duniani kama ukikosa kuweza kuthamini mtu mwingine ambaye pengine ndiye unaenda kununua kwake, pengine ndio unahitaji huduma yake, pengine ndio unategemea akufanye ucheke. Huyo ni mtu wa muhimu kwenye maisha yako. Kwa hiyo hatupasi kuishi maisha ya vita, tunatakiwa kuishi maisha ya amani na kupendana. Ikiwa mtu hana upendo, kumbuka sana, anaweza kuwa na mtazamo hasi kuhusiana mwenyewe, lakini pia na watu wanaomzunguka. Yesu alitufundisha kusema tunapaswa kupendana, kuwapenda wengine. Tunapaswa kuwapenda wengine kama tunavyojipenda. Kwa hiyo jinsi unavyojipenda unapaswa, jinsi unavyojipenda unapaswa kumpenda na mtu mwingine. Huo ndio mtazamo sahihi wa maisha. Tunapozungumza habari ya upendo, ukisema unampenda mtu lakini kiukweli hufanyi kama unavyojipenda wewe, huo ni uongo. Maana yake ni kwamba jinsi tunavyojithamini sisi, tunatakiwa kuwathamini na watu wengine vivyo hivyo. Kwamba tunaweza pia tukauharibu mtazamo kwa kushindwa kutoa msamaha. Kushindwa kusamehe watu wanaotukosea ni sawa na kujaza uchafu kwenye njia ya hewa. Nimetumia mfano huo, yaani unajijazia uchafu kwenye njia yako ya hewa na unataka kuishi, au ni sawa na kuweka matope kwenye maziwa unayotaka kunywa. Kitendo cha kushindwa kuwasamehe ni kitendo kibaya mno katika maisha yetu, lakini mi nasema ni kibaya mno kuliko unavyoweza kufikiri, kwa sababu kinasababisha mtu kupata wasiwasi, kuumia, kupata msongo wa mawazo, pamoja na kukosa mawasiliano mazuri kati ya watu na watu. Kwa nini tuingie katika kushindwa kuwasiliana wakati wanadamu tuliumbwa ili tuishi maisha ya amani? Kwa nini tunaingia huko? Kwa sababu shetani anataka tukosee, na shetani hapendi tuishi maisha ya amani. Kwa hiyo atavuruga kwa namna iwayo yote ahakikishe hatuna amani katikati yetu. Lakini kwa nini hatuna amani? Kwa sababu tumeshindwa kusamehe. Mathayo 6:15 anasema, inatukumbusha kuwa tusipowasamehe watu wanaotukosea, Mungu mwenyewe hawezi kutusamehe sisi. Lakini Yakobo pia mlango ule wa 2 mstari wa 13 anasema hukumu haina rehema, maana yake haina huruma. Ukiona mahali kuna rehema, maana yake kuna huruma. Sasa Yakobo anasema hukumu haina rehema kwa yule asiyeonesha rehema. Maana yake ni hivi, lazima kutakuwepo na uharibifu zaidi zaidi na zaidi pale tunaposhindwa kuwasamehe waliotukosea.
Tunatakiwa kuwa na moyo wa kusamehe. Naelewa ya kwamba maisha yetu, ndugu zangu, ni maisha magumu ambayo yana changamoto. Unamwamini mtu kwa kiwango cha asilimia nyingi sana, lakini anachokuja kukifanya katika maisha yako ni kukuumiza zaidi. Katika hayo yote, unataka kuendelea kuishi na kutimiza majukumu au ndoto ambayo Mungu amekupa, kumbuka kusamehe. Unataka kuwa na tafsiri vizuri, tafsiri sahihi kama kiongozi, samehe. Unataka kuwa na tafsiri sahihi kama mama, baba nyumbani, samehe. Unataka kuwa na tafsiri sahihi ya maisha kama mume au mke, samehe. Ukisamehe, utaona katika moyo wako pumziko, raha inatawala. Ikiwa mtu hana uwezo wa kusamehe, anaweza kuwa na mtazamo hasi kabisa kwa asilimia nyingi sana. Kwa mfano, unaweza kudhani kusamehe, wengine wanadhani ni udhaifu, ni kuonyesha udhaifu. Wengine wanawaza kwamba kusamehe ni kuonyesha kwamba mtu hakukuumiza sawa sawa, kitu ambacho ni uongo. Kwamba mtu anasema eti ukisamehe unaonyesha wewe ni dhaifu, ukisamehe unaonyesha kwamba hukuumizwa sawa, kwa sababu ukiumizwa sawa sawa hicho kitu kitakukolea, kikukolea hautakuwa na nafasi ya kusamehe. Lakini nikumbushe, tuliletwa duniani tukiwa wanadamu. Sisi ni mfano wa Mungu, ametuumba kwa mfano wake, na yeye hapendi kushikilia vitu. Angalia mambo ambayo tumemtendea Mungu, si tu katika mwaka uliopita. Angalia tu mwezi huu unaoelekea kumalizika. Je, ni mangapi umemuuzi Mungu? Na yeye amekusamehe, ametusamehe, amenisamehe. Mangapi? Yako mengi sana. Ili tuwe na mtazamo sahihi hata juu ya imani yetu, tujifunze kwa Mungu kwamba Mungu anasamehe na sisi tunatakiwa kusamehe. Lakini jambo la nne, kutokuwa na shukrani. Watu wengi hawana shukrani. Watu wengi hawana shukrani. Na unapoona kwamba Biblia inapotufundisha kwamba tunapaswa kuwa na shukrani kwa kila kitu tunachopata, inataka kutuonyesha kwamba shukrani ni neno dogo sana, na hapaswi Mungu kutushukuru sisi. Sisi ndio tunahitaji kumshukuru yeye au kuwashukuru waliotutendea yaliyo mema, au kushukuru kwa kila jambo ambalo Mungu amelitenda. Na Biblia inatuambia kwenye Wathesalonike wa kwanza 5:18, inatukumbusha kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Katika Luka 17:11 mpaka 19, Luka 17:11, 19, neno la Mungu linatukumbusha kushukuru kwa yale yote ambayo tunatendewa. Mungu anapenda sana tumwambie asante, tuwaambie watu asante, tuwaambie waliotutendea. Hata kama ni mtoto mdogo amekutendea kitu, mwambie asante. Amekuletea kikombe nyumbani, mwambie asante. Amekubali kufuata yale ambayo umemfundisha, mwambie Mungu asante kwamba huyu mtoto wangu anafanya vizuri, amefanya vizuri darasani. Mshukuru kwamba asante mtoto wangu kwamba unafanya vizuri darasani. Swali la Yesu anapotukumbusha, anatumia wale wakoma 10, akarudi mtu mmoja tu, mkoma aliyepona mmoja tu kati ya wale 10, anakuja kumwambia Yesu asante. Unafikiri ni kwa namna gani Yesu mpaka ana raise hii statement kwamba kwani wengine 9 wako wapi? Anachotaka kutuambia, anasema ulikuwa ni mtazamo sahihi kwako wewe kuja kushukuru, na hata wale ambao 9 wengine walipona na wenyewe walitakiwa kuja kushukuru, kwa sababu walichotendewa ni kitu kikubwa maishani mwao. Kwa nini hawaoni umuhimu? Maana yake mitazamo yao haikuwa sawa na huyu mmoja. Mungu anataka tushukuru hata kwa kitu ambacho pengine tunaona tulistahili, lakini anataka tuonyeshe appreciation. Sijajua lugha ya Kiswahili nzuri sana ya kueleza appreciation, lakini unapomuappreciate, unapomshukuru na kuonyesha mtu mwingine amefanya vizuri, inampa motisha kwenye maisha yake. Tafsiri ya maisha inakuwa njema. Lakini kama amefanya kitu kizuri na hakuna anayetambua huo uzuri, ni ishara ya kuonyesha wazi kabisa ya kwamba kuna shida katika mtazamo. Mungu atusaidie sana katika hivi tulivyozungumza. Lengo langu kubwa sana ni kukusaidia uweze kuona na kutambua ya kwamba mtazamo hasi haukubaliki kwenye maisha ya wayo yote. Mtazamo hasi ni shida, mtazamo hasi ni sumu kwenye maendeleo ya maisha yetu. Mtazamo hasi si kitu ambacho tunahitaji kukifurahia. Unajua una hasira, hautaki kusamehe watu, umebeba ndani yako makwazo, umebeba vitu vya watu ndani yako. Usifikiri ni kitu kizuri. Achilia, anza kujenga msingi Mzuri wa mtazamo wako. Siku inayofuata tutajifunza namna ya kujenga mtazamo sahihi au chanya katika maisha yetu. Mungu azidi kukunemesha, na usiache kucomment, usiache kushare pamoja na watu wengine ili na wao pia waweze kupokea maarifa haya. Mungu akubariki sana, nikutakie wakati mwema, na Mungu aendelee kukubariki na kulinda, kuangazia nuru za uso wake na kuinulia uso wake daima na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu tumeomba.